Katika video ya siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji unapenda kunifuatilia, naenda kukuonyesha hatua kwa hatua utengenezaji wa sabuni za miche za pinki kama zinavyoonekana katika video ya siku ya leo. Msikilizaji, kumbuka kwamba hii hapa ni Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za kiwandani. Nimekuandalia pia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia bidhaa nyingi kama vile sabuni za miche, magadi, vipande, sabuni za kuogea pamoja na sabuni tiba mbalimbali. Kama unapenda channel hii basi unaweza ukasubscribe, lakini pia tuna madarasa WhatsApp ambayo ukihitaji huduma zetu za aina yoyote utanitext kupitia WhatsApp 0783 50 09 71. Karibu na twende pamoja. Hatua ya kwanza msikilizaji, katika utengenezaji wa sabuni za miche za pinki au sabuni za vipande, hakikisha kwamba unaandaa mafuta yako ya mise, aidha unayeyusha jikoni, yanayeyuka na kuwa laini kabisa kama inavyoonekana, kisha unayamimina kwenye tenki ambalo unatarajia kufanya mkorogo wako bila shida yoyote. Na jambo lingine basi utaweza kuweka perfume. Perfume nzuri unaweza kutumia strawberry, unaweza kutumia lavender, unaweza kutumia pink passion, vile vile unaweza kutumia spender pamoja na perfume zingine kama gold cherry na kadhalika. Baada ya kuandaa mafuta msikilizaji, tunaanza kumimina caustic solution. Naelewa kwamba wazi kwamba katika video iliyopita nilielekeza caustic solution huwa inaandaliwa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji wa sabuni. Kwa jana tulikoroga, tulichukua caustic soda tukachanganya na maji tukapata hii caustic solution ambayo inaonekana. Na caustic solution ikishachanganywa na maji baada ya kupoa, maana huwa ya moto sana baada ya kuchanganywa, baada ya kupoa huwa tunaiconfirm kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Kwa lazima tuipime kwa kutumia hydrometer, maana unaweza kukuta ni kali kiasi ambacho kitawaathiri watumiaji, mtu anababuka au sabuni inawasha, sabuni inachoma choma ngozi, inakuwa sio vizuri, au sabuni kuchelewa kuganda au kuganda kupitiliza. Hivyo ni vipimo ambavyo haviko katika usahihi wowote. Ndio maana huwa nasisitiza kwamba jifunze kupitia madarasa yetu au jifunze kupitia nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ili kupata matokeo mazuri zaidi. Baada ya hapo msikilizaji, tuna adi rangi. Hapo tumechota mkorogo pembeni kidogo, tukaweka rangi ya pinki, afu tukarudishia kwenye mkorogo mkubwa. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi msikilizaji, mfuatiliaji ambaye unapenda kujifunza kutoka kwetu, tunafahamu kwamba kuna kipindi mafuta ya mise huwa yanapanda bei sana, kiasi ambacho unaweza kuzalisha bidhaa hata usipate faida. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuadi sodium carbonate. Sodium carbonate inanisaidia kuongeza volume ya ule mkorogo wangu. Lesi kwamba kama mkorogo wangu wote ulikuwa na lita 40, nikiadi sodium carbonate nikapata zaidi ya lita 55. Kwa hiyo ni ubunifu ambao unapaswa tawe kujifunza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata faida kwenye kile ambacho unakifanya. Yes, baada ya hapo tunatandika. Yes, tunatandika lile box ambalo tunategemea kugandishia ule mkorogo. Tunafahamu kwamba mkorogo unapokuwa mlaini ni rahisi kupenya hata kumwagika. Sasa unachotakiwa kufanya pale, unatanguliza nailoni ndani ya ile moldi, na moldi yako tengeneza nzuri kama hii hapa ya mwalimu wako, ili kwamba iwe rahisi kufunguka wakati unataka kutoa lile donge. Siku ya kesho pia nitaonyesha video ambayo ni mwendelezo wa hii video ya leo. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kutegemea kile ambacho kinaendelea, kwamba tutakileta mbele yako, tutakufundisha ili kwamba na wewe uweze kuchukua hatua za kujifunza ujasiriamali, uweze kujiajiri aidha za kibiashara, au unaweza kutengeneza sabuni zako za matumizi ya nyumbani. Unaweza ukakazia moldi yako vizuri ili isiwe na mpenyo wa kupitisha ule mkorogo, kwa sababu utakuwa ni mlaini. Yes, kama hivyo. Msikilizaji, nakualika sana katika madarasa yetu, lakini pia nakualika katika kujipatia nakala ya Ujasiriamali ni Ajira ili tuweze kujifunza pamoja zaidi katika ujasiriamali. Kwa hiyo hapo nina adi ile sodium carbonate kwa ajili ya kuongeza volume au idadi. Kwa mfano kama bachi moja ilikuwa inaweza kutoa miche 100, unapoadi sodium carbonate maana yake inaenda more than hiyo 100 ambayo ulikuwa unaipata kila siku. Na hizi reject, msikilizaji, kuna kitu nataka nikuelekeze cha muhimu sana hapa. Kuna watu wanatengeneza sabuni afu kuna yale mabaki ambayo yanabaki wanayamwaga. Usimwage sabuni, hiyo ni sabuni mimi naita, usimwage sabuni. Mfano kama ya kwangu yalibaki, yalivyobaki nikayakatakata yakawa vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo kwenye mkorogo ambao unafuata kama rangi ni hii ya pinki, basi nitaziweka zile reject, nitazikoroga pamoja na nitazirudisha kwenye kuganda, zitaganda, zitakuwa sabuni. Kila reject ambazo zinabaki mimi sizimwagi na zitakata upya Nazirudisha tena kwenye mkorogo ambao utafuata nyuma ya ule ambao umekamilika. Hapa natumia hand mixer kwa ajili ya kunirahisishia kazi, isipokuwa pia wewe ambaye unapenda kunifuatilia, haimaanishi kwamba ukiwa na mixer ndio unatengeneza sabuni nzuri, yule ambaye hana mixer anatengeneza sabuni mbaya. Hapana. Mixer kama hii ni kweli mimi naitumia zaidi katika kurahisisha kazi, aweza kuokoa muda na kunisaidia kukoroga kwa spidi nzuri zaidi. Lakini kwa wewe mjasiriamali ambaye haujaweza kumiliki mashine kama hii hapa, nataka nikwambie kwamba usikate tamaa, endelea kuzalisha kwa kutumia mwiko ambao unaotumia. Madam tu sabuni zako ziwe na kipimo kizuri, ziende sokoni na zifanye vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo tunamimina huu mkorogo hapa, na hapa tutauweka, tutauacha kwa masaa 24, utakuwa umeganda. Nitawaletea video ambayo inaonyesha namna ya kutoa hapo, namna ya kuanza kuzireki sabuni, namna ya kuzipiga muhuri ile miche yake, lakini pia namna ya kukata vipande hadi namna ya kufungasha vile vipande, na baadaye tunaviweka kwenye boksi kabisa. Karibu sana. Kama unapenda ujasiriamali, kama unapenda kujipatia nakala ya kitabu au kupata madarasa yetu, karibu sana WhatsApp kupitia 0783 500 971. Msikilizaji, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwetu sisi kama Lodness Enterprises kwa sababu unatufuatilia.